Kinara wa chama cha ODM ambaye pia ni mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga anaendeleza kampeni za kuwarai wakazi wa Mlima Kenya kuunga mkono azma yake ya urais. Raila hivi sasa anafanya mkutano na viongozi kutoka eneo la Kiambu. Hebu tusikize yanayojiri.
Na tunajua pia kuna wale hawakupata. Na hata wale wako na ticket, Your Excellency, umesikia kuna constituency moja iko na wawili watatu. Na hakuna siku hiyo kiti itakaliwa na watu wawili watatu. Lakini wote wamejitolea hapa, Your Excellency, to come and say liwe liwalo, we are Azimio damu from now to the end. Si ni kweli? And so my humble submission to you, Your Excellency, is that there are people here ambao wamesimama, wamekuja leo na hata tiketi walikosa, na wamesimama, tumewaona. Na tunajua wewe, in no doubt, you are Baba the fifth, you will be the fifth president of this republic. For these people who have sacrificed their money, for these people who have sacrificed their time then, for these people who are told only yesterday and some at night and they are here, meaning they are committed. We want you, Baba, and we ask you and we urge you that you remember all of them, hata wale hawana tikiti katika serikali yako ambaye itakuwa na kazi nyingi sana, ambaye parastato ni nyingi, uwatafutie mahali. Na ndio nataka kuwaomba ambao hamuna tikiti. Mimi 2013, I'm just giving you an example. I lost. I was not an MP in 2013, but I stuck with Jubilee, and finally I was given a job by Jubilee government. So it is important for you, I'm speaking to you. Usione kama imefika mwisho kwa sababu haukupata tikiti, ama kwa sababu tutasimama na mwingine, mimi ni mshinde aone amefika mwisho. Let us remain in our cause, which is Azimio, but I can tell you, you can get kazi ya serikali ambaye pia ina mapato hata zaidi kuliko kama ile nilipata kuliko ya MP. And I want to urge all of us who are here, because you are here because of your own volition, mumekubali twende na Baba, twende mashinani na tumuuze kule, tuseme in whose hands are we? In whose hands are we? Niulize hilo swali. In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? Anataka kusikia in whose hands are we safe?